Yo, hao sio waliiba, sio hao ndo waliiba, director ndo aliiba akawapea.
Hiyo director alipo.
Mimi naweza nikaambia madirector ni kwamba wakuwa wanafanya research. Unaona? Pia nakumbuka kuna song yetu ingine na director akambi ni shida. Kuna song yetu.
Wanatuuliza kipi ni kipi na kipi cha kukipi, tunawajibu tunakijua baada ya ukipi kinachokipiwa. Mtazamaji unasema dibu, unasema nini? Nakwambia chill. This is Secret of Future one on one interview. Nasaidi kwa mwamba si mwingine Mr. Victor De Risky. Bro, kwanza long time ulikuwa umepotea sana, vipi maisha maji?
Kazi tu za hapa na pale bro. Yeah, ndo zimeniweka busy.
So, mtandaoni tumeona kitu kipi ambayo inaitwa You. Kwanza kapela kidogo ya You hapa kidogo.
Oh. Verse 1 ama verse 2?
Mtu yoyote tu, sio tunataka tu kwa manufaa mashabiki pale wabambike kidogo.
Okay. Nasema mami lady kokoriko sweetie ani Puerto Rico twende chumbani kwa bedi na siko ficho.
Nakubali sana. So Victor De Risky. Kwanza kuna swali moja, hii video yenyewe ya You uliibia wapi?
Mi sijaiba idea but idea ni yangu. I think kitambo nikuje nitoe hii ngoma tulikuwa tumeisha shoot hapo nyuma video nne before tukuje tushoot hii song, lakini kuna vile mistakes zilitokea. Ya kwanza ilipotea, ya pili nikaamua kwanza ni stop, then nikakuja na idea hii sasa yenye nimefanya sahi. Yeah, so nashukuru Mungu kitu imetoka.
So idea ilikuwa ni yako peke yako ama mlichanga idea pamoja na director akasema tutoe kitu kama hichi?
Hapana, idea ilikuwa ni ya kwangu peke yangu, ndo nikampea director, then director akaipitisha.
Na are you sure huja copy mahali?
Hapana, sijakopi mahali but kuna mtu alikopia idea yangu cause kipindi first ile video ya first nilienda kushoot kwa msee fulani, huyo msee na yeye anakuanga videographer. So huyo msee vile nilishoot, najua ananiona na pia anajua aliiba idea yangu. Nilienda kushoot kwake, vile nilishoot kwake hiyo idea yangu, si ile video ya kwanza ilipotea, akachukua idea yangu akapea msee mwingine. But huyo msee mimi simblame yeye ajui, cause mimi nilijua tu direct huyu director ndo amepeana, ni cause ni yangu, cause hata hizo ma video za ile first shooting niko nazo, unaona, lakini nikaona ni sio ati ni blame, nikajua tu nikaelewa ni kazi.
Ni yako.
So nikaamua acha basi niongeze kitu cha utofauti, but idea yangu ni yangu, na ndio maana ilitoka vile ilitoka best.
Oh, so unajua kwa sababu nimesema hivi ni kwa sababu ya kuna video ilitoka before yako ambayo ilikuwa ya AJ Dark akishirikisha Nubian Prince ambayo ilikuwa inaitwa Don't Go. So hiyo video yenyewe exactly hapo mwanzo, hiyo intro yenyewe ya video ilikuwa kai yako. Vipi wewe baada ya kuona wameibia ya idea yako, mbona kama mtu ambaye ulikuwa na idea nyingi ambayo unaweza kugenerate idea yoyote, usichange idea ukabidi uende na hiyo hiyo?
Okay, unajua first of all mziki ni ubunifu, alafu unajua tungetengeneza mziki wa shoti hizi nini nini location unajua mziki unafaa ukuwe na ka story ambayo ukiangalia ile video yangu ili uielewe unafaa urudie mara mbili ama mara tatu. Cause pale demo akienda nje, unajua kuna wengine wanakuja wananiambia mbona nimeona msichana ametoka nje, then tena akuona wewe unatokea nje, so yani hapo inabidi watch ndio uelewe. Yeah, unajua huyo msee mimi si blame cause idea yeah, mimi najua vile mimi najua alipewa idea na nani na huyo director, cause tulienda kushoot first kwake, cause hata director mwenye tulishoot naye hiyo first video alikuwa sema ati anataka report video huyo msee huko YouTube waivute.
Ndio direct.
Mimi nikamwambia hapana, shida si yake, so tunafaa tutafute huyo director tuongee naye. Then vile tuliuzia tukaambiwa ati ameenda Nairobi. Nikasema basi sawa, sio mbaya, acha afanye na sisi tufanye. So yenye tatoka best ndio hivyo.
So kwa kulikuwa ni maujanja fulani tu ya kugeuza vitu ili ikae different, lakini kuna vile tu idea yako iliibwa, si ndio?
Ya idea iliibwa, najua pia hata huyo jamaa ajui, maybe vile aliona yeye anafikiria mimi ndo nimeiba, unaona?
Obviously iko hivyo kwa sababu yake ndio ilitoka first, yako imekuja second, si ndio?
Yeah, ni hivyo cause hiyo idea kama vile nilikwambia, cause huyo jamaa cause yeye alinitumia link, cause mimi huyo jamaa naongeaga naye, alinitumia link. Vile alinitumia link nikaingia ni view, nikasema sasa hii nitafanya aje? Cause hapo hivyo yangu nimeshaweka pale inahesabu tu ni matime hii kwa upload. Nikaangalia, nika like tu nika subscribe nikafanya kila kitu pale, nikarudi nikapost pia link yake. Then vile yangu ilitoka pia nikamtumia.
Au ni unyama.
Yeah, nikamtumia cause unajua mziki, unajua Mziki nani, idea yako inaweza ikaibiwa, lakini kuna vile sasa unaweza ukabadilisha. Unajua mimi nilikuja kujua kama imeibiwa tu isha shoot na niishaweka song. Cause huyo jamaa, I think haijapishana siku nyingi. Cause huyo jamaa alinitumia link, yani nishaweka ngoma yangu, ningejua nisingeiweka. Unaona? Yeah.
So music ni ile kutokujua haraka kama jamaa ameshaiba idea, vitu kaa hizo. So ndio maana ukaamua tupost hivyo. So neno moja unaweza kuambia wale jamaa, kwa sababu sasa unasema director umewapiga chini, kwa sababu director ndo aliwauza, kwa sababu wenyewe hawajui, si ndio? So unaweza kuambia neno gani ile ya kuambia kuwa si poa kutrust kila director, tu kama hizo?
Okay, kitu yenye mimi naweza nikawaambia ni unajua msanii kwanza, as a msanii unafaa ukuwe na idea yako. Mimi hiyo song yangu bro, video niko nazo, nimekwambia ni video nne na naweza nikakwambia zote ni shoot na demu gani na gani na gani, zote ziko. But ile ya kwanza hiyo yenye nimeshoot kwa hiyo director ndio ilipotea, but hizi zingine ziko, naweza nikaonyesha na ni idea tofauti tofauti, unaona? Yeah.
Zote ni wewe ambao una generate ama zote ni director analeta?
Ah, I think mbili ndo mimi nimeweka, hiyo yenye hao sio waliiba, sio hao ndo waliiba, director ndo aliiba akawapea. Kuna hiyo na kuna ingine pia yenye ilikuwa ni ya shambani hivyo, mambo na kulima nini shida, vitu kama hizo. Na kuna ingine pia ya ugomvi tu asubuhi asubuhi, vitu kama na hizo. Hiyo ndo ilitolewa sana na director. Yeah.
So wewe neno moja gani unaweza kuambia madirector kama, kwa sababu kuna zile challenge ambazo ideas za nyimbo zinakuwa ziko same. Unakuta huyo director idea kama imepiga kwa msanii, akaenda akiitwa na msanii mwingine amshutie, bado anachukua idea ambazo alishoot kwa msanii anazileta huko. So unaweza kuambia director wao kama hao neno gani ili kwa at least hakuna vitu ubunifu fulani ambao utaleta different na zile za awali?
Yeah, unajua kitu yenye mimi naweza nikaambia madirector ni kwamba wakuwa wanafanya research. Unaona? Pia nakumbuka kuna song yetu ingine na director akambi ni shida. Kuna song yetu ingine ilikuwa inaitwa Sisi Ndio Wenye Kwetu. Tumeenda kushoot, video ikapotea. After 2 weeks tukapata wasanii wa Ambassador anashoot location. So nikapata wasanii wa Ambassador wanashoot hiyo location.
Ukapata?
Lakini siku mind, mimi nilielewa tu, unaona. Then after hapo
Hapo director alikuwa huyo mmoja ama?
Ah ah, unajua tuna madirector tofauti tofauti, ndio maana nasema madirector wetu wakuwa wanafanya research na wakiona kama wao wana ma idea, ambia msanii, tengeneza idea uniletee, afu mimi niipitishe, unaona, niongeze ama nipunguze, kitu kama hicho. So mimi kitu naweza nikawashauri madirector kama wana ma idea, unajua pia na msanii pia na yeye unafaa uandike song na unafikiria idea. Kama una budget ya video, andika vile unajisikia, lakini kama uko na budget ya nani, so unaweza ukaandika song yako then ukapata idea, ukapelekea director, then akaangalia, akakosoa, akasema hapa kwa hivi na hivi na hivi, then akaweka kitu sawa.
Oh, so you ni mmoja ya ngoma zako ambayo inafanya vizuri sana, ni ngoma kali sana. So labda unaweza kuambia audience pale different na mapenzi ambayo uliongelea sana kwenye hiyo ngoma. Kitu gani kingine ambacho unataka kuambia audience ambacho labda hawakuelewa, so unaweza kuambia hapa ndo wajue kumbe yu pia ilikuwa inaongelea kitu kama hichi?
Oh, you sasa unaponiambia you, kuna you song na kuna you video.
I mean you song yenyewe.
So song. So mi kitu ambacho ningependa kwa kitu ingine nilikuwa na advice watu ni kwamba different na mapenzi, kuna maisha, unaona, ya kuna maisha. So kwamba umekosana na mtu ama nini ndio msiongee vizuri ama msiishi vizuri, unaweza mkaishi vizuri pia kwenye walinielewa. Unajua mziki ni kuelewa.
Kila mtu anaelewa zake.
Yeah, Ndio hivyo.
Oh, so kwenye ile video kulikuwa dem fulani alishindwa kuelewa kitu kwa njia fulani ama nyingine. So ilikuwa ni kwa sababu tu ya ubunifu wa ideas ya video ama ngoma yenyewe kweli ilikuwa na uhusiano, ilikuwa na ile
Kama ishanitokea.
Kama mambo fulani kutokea kwenye maisha au maji?
Yeah, hiyo kitu iliwahi nitokea, iliwahi nitokea, na unajua pale, unajua wanaume tunajuana, lakini ni kulingana na situation. Kiangalia vile video iko na idea, yeye aliniuliza, mimi nikamuuliza ni nini, kasirika, sijajielezea, hataki ni. So hiyo pia ishaga nitokea. So nikaamua nilete kitu ambacho pia kishaga nitokea kwenye maisha yangu.
Unaweza kufunza wengine.
Yeah. Niwaambie so wanaume tujichunge sana. Mahali kama
Wanaume wajichunge sana. So vipi wanawake wasijichunge maji?
Ah, pia wanawake kitu ningesema wawe tuna subira. Unajua usioni call mtu, si mtu anakuanga na marafiki.
So kwa upande wako tuongee tu fact, eh.
Like
Kwa upande wako ile call ilikuwa ya rafiki wa kike au ilikuwa call ya mpenzi mwingine?
Mimi ile call ilikuwa ni ya rafiki yangu wa kike.
Sure.
Yeah, rafiki wa kike.
So yeye kuona hakufikiria mara mbili kama tu kujaa mara moja.
Yeah, alijam cause unajua picha ilikuja pale ni ya dem, so aka take reaction vile aliona ni dem. Yeah.
So fans wako kama audience ambao wanakubali sana wategemea nini kutoka kwako this year different na you kuna lakini kitu kipi ambacho tutatoa?
Yeah, unajua kitu ambacho kwanza ningependa kwa kusema ni kwamba nashukuru sana kwa watu wote ambao wananisupport na wenye wananichukia. Na pia kuna kitu nimejifunza, unafaa uheshimu sana mafans, wawe haters ama wenye wanakupenda, wote waheshimu, kwa sababu mimi sina uhakika kama wale wenye wananipenda tu, sidhani kama song yangu ingefika pale kwenye iko, kwa wale ambao wananipenda. Pia najua pia na wenye wananichukia pia wale ambao wanisupport.
Walipush, yeah.
So mi kitu nitawaambia tu huu mwaka, kwa wale ambao wanataka kuwa, yani kwa wale ambao, kwa wasanii ambao wanataka kupinzana na mimi, najua wapo, ila sitaki ni wa mention, naweza nikawaibisha. Kwanza hata hawajalipia matangazo, so naweza nikasema tu kwa mashabiki ya huu mwaka, yani nitakuwa kila mwezi ama after 2 months naachia, cause I think nilitangaza by mwezi wa 8 ama mwezi wa 9 nitaachia tena song nyingine.
Wow.
Yeah.
Labda haters, tuseme sasa tutumie tu hiyo neno haters. So ile haters walifunza nini kutoka kwako Mr. Victor The Risk?
Haters, mashabiki ama wasanii
Hapo naongelea haters wote, kwa mashabiki, wasanii wote ambao wanakuchukia tu, wajifunze nini kutoka kwako?
wote wote kwa ujumla. Oh, kitu kile ningeomba wajifunze kutoka kwangu ni heshima tu. Yeah. Heshima na waishi vizuri na watu. Mimi nadhani hapa kambini kwetu, nadhani mimi ndo msanii ambaye waga na jokes na kila mtu na waga naongea na kila mtu. Unajua kuna stage nafikaga mpaka kuna wengine wananiulizaga, wewe ndio ule msanii ambaye tunamsikiaga ama aje? Mimi nawaambia ni mimi huyu wa kawaida, mimi sinaga majigambo nini, ni mimi tu huyu.
Natulia tu. Fresh sana.
Naishi na watu sawa bro.
Poa sana.
Yeah.
Oh, so nakubali sana, nafikiri kuwa kuna wale wasanii ambao wanapiga ngoma na I mean wana shoot video na madirector ambao maybe hawajui background zao ama hawajui experience yao kwenye hiyo kazi, so wanawachukua kwa sababu mtu amejiita director, anakuja anampigia ngoma afu baadaye inakuwa kitu kama hicho ambacho kimetokea kwako. So nafikiri kuwa endelea na good spirit na pia are doing a neat work ambao pia itakuwa mfano kwa wasanii wengine. So labda unaweza kuambia tu audience pale ambao wanakubali sana wewe, ni jina gani ambao unapenda sana? Maybe hii ni outside na music yako na vitu ambavyo unafanya. So jina gani ambalo unapendelea sana watu wanakuita ambao kurepresent wewe kama msanii?
Kwenye jina hapo, I think jina yenye mimi napendaga tu watu waniite ni Victor, but unajua huwezi ukampangia mtu. Kuna wale unaweza ukamwambia nataka mimi napendaga watu waniite hivi, lakini anaamua kuita hivi ili akuchokoze, unaona eh. Lakini mimi napenda watu waniite Victor. Mimi sinaga mambo mengi, afu mimi sinaga majigambo. Unajua kuna kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa. Ukiambia mtu ukweli anashindwa kuelewa, unaona. I think last time nilisemaga about ndo nani huyu,
Mbwazi.
acha basi, kuna nani huyu msanii J Khalifa, nilisema ukweli, lakini nashangaa pale watu walikuja wakanimention, kuna vile waliongea tu, unajua, na sidhani kama kuna mtu ambaye alinitusi ama aliniongelea vibaya ambaye nilifuata nikamjibu nini.
J Khalifa, yeah.
Ah, nilielewa 'cause si kila mtu atanipenda bro. Yeah, hiyo ni kitu unajua, kuna mtu anaweza kukuchukia bure tu na hakuna kitu umemfanyia.
Ni kweli.
So mi kitu yenye nilisema ni ukweli, na pia ni ukweli.
Kwa upande wako uliongea fact, yeah.
Hata sasa hivi wakiingia waangalie akaunti ya J Khalifa, mimi sidanganyi.
Hatupo huko leo, leo hatupo huko. So audience pale mnamkubali mwamba hapo, kutana naye tu wewe mwite tu Victor. Hiyo jina ambalo nakubali. So hizi zingine za uchokozi hata kama aje. Ni hivyo ya. I'm your host D44 D41 421 D Ben KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future. One on one interview. Nyuma kamera kwa Jenson. See you next time.